Mtazamaji wangu, hujambo asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Basi ni asubuhi ambapo ninafurahia tu kupata nafasi ya kupatana nawe tena kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili tukaweze na kunyunyiziwa hizo baraka. Hakika hata na wewe wakati ambapo unabarikiwa, hata nami huwa ninabarikiwa tu. Wakati ambapo tunaanzishiwa siku na maombi na neno la Mwenyezi Mungu, huwa tu ninahisi kwamba siku yangu itakuwa ni ya baraka. Pia nami, uamini tu, hata nawe huwa unahisi hivyo hivyo tu kwamba siku yako itakuwa ni ya baraka na kwamba umeweza na kubarikiwa. Basi ili kuchota hizo baraka za asubuhi asubuhi, ningekukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu sana ili tukaweze na kunyunyiziwa hizo baraka za asubuhi, ili tukaweze na kuzichota kweli kweli kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo mtumishi wake ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwa-Eka yuko hapa tayari ili akaweze na kutubariki. Karibu.
Ndugu mpendwa mtazamaji, naomba kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hujambo na kukaribisha katika neno la Mungu asubuhi ya leo, nikijua umeamka vyema, Mungu akiwa mlinzi na muhifadhi wa maisha yetu. Ningependa tukaanze kwa maombi. Mungu wetu, Baba yetu, katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya mapenzi yako na ukuu wako ndani ya maisha yetu na kwa ulinzi wako ambao umetulinda kila wakati. Ni asubuhi njema ambayo umetupa, na tunataka kabla hatujafanya chochote tukaweze kuanza pamoja nawe. E Mungu, ukatusikie, na e Mungu uendelee kuishi na kutenda mambo yaliyo mema ndani ya maisha yetu siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Mtazamaji, siku ya leo ama asubuhi ya leo tena tutasoma neno la Mungu ambalo jinsi nilivyosema tukianza ni nyakati ambazo za kujifunza kuhusu kuja kwa Yesu duniani, kwa kusaliwa na pia kwa kumgojea kuja mara ya pili. Kwa hivyo tutajifunza mengi wakati huu wa ujio ama Advent season. Ningependa tukaweze kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kitakatifu cha Luka mlango wa pili, Luka mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza hadi huo wa 7. Ningependa tukaweze kusoma pamoja. Siku zile tangazo rasmi lilitolewa na Kaisari Augusto kuwataka watu wote nchini kote wahesabiwe. Sensa hiyo ilikuwa mara ya kwanza wakati Kornelio alipokuwa mkuu wa mkoa wa Syria. Basi wote waliohusika walikwenda kuhesabiwa, kila mtu katika mji wake. Yusufu pia alifanya safari kutoka mjini Nazareti, mkoa wa Galilaya, na kwa vile alikuwa wa jamaa na ukoo wa Daudi, alikwenda mjini Bethlehemu, mkoa wa Yudea, alikozaliwa Mfalme Daudi. Alikwenda kuhesabiwa pamoja na mchumba wake Maria ambaye alikuwa mjamzito. Walipokuwa huko, siku yake ya kujifungua ikawadia. Akajifungua mtoto wake wa kwanza wa kiume, akamvika nguo za kitoto, akamlaza horini kwa sababu Hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Bwana asifiwe. Ndugu mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tukajifundishe namna ya kuamini ukuu wa Mungu. Kuamini ukuu wa Mungu. Tunaona ya kwamba Waisraeli walikuwa katika utawala wa Warumi, na tangazo hili ambalo tumelisoma liliweza kufikia kila mmoja, kila taifa. Na kuna mambo mazuri ambayo yanajitokeza kwenye kifungu hiki na ambayo ni ya maana sana. Tumeambiwa ya kwamba Yusufu na mchumba wake Mariamu pia walipanda ili wakaweze kuhesabika. Wakati wa kuhesabiwa huwa hakuna ubaguzi. Ukiwa tajiri, ukiwa masikini, ukiwa kilema, ukiwa katika ile hali yoyote, utahesabika. Kila mmoja hupewa nafasi ya kuhesabika. Hata katika nchi yetu, wakati ambapo kunakuwa na kuhesabiwa kwa watu, wanaingia katika boma za masikini, wanaingia katika boma za kifahari. Kila mahali ambapo watu wanaishi hutembelewa. Ni kwa sababu zoezi hili huwa halina ubaguzi. Na hili ukuu wa Mungu kaweze kudhihirishwa. Imetajwa ya kwamba Yusufu na Mariamu waliweza kuhudhuria ili wakaweze kuhesabiwa pamoja na wale wengine. Na wakati watu wa mataifa yote, wa ukoo yoyote, wa kila hali walipokusanyika pamoja, nao ukuu wa Mungu ukaweza kujidhihirisha mahali pale. Ni kwa sababu huyu mfalme, huyu mkombozi, huyu Yesu ni mtawala wa kila taifa, hana ubaguzi. Na ndipo Mungu akaweza kumleta wakati huo, wakati mataifa yalikusanyika pamoja, wakati ambapo hakukuwa na sisi ni wa upande huu, wale ni wa upande ule, kwa sababu zoezi hili lilikuwa la kila mtu. Zoezi la Kristo ni la kila mmoja wetu. Hauwezi kubaguliwa, hauwezi kuwekwa kando. Ukiwa mtu wa taifa gani, ukiwa wa kabila gani, ukiwa mtu mwenye afya, mtu ambaye hana afya, wote ni wa Mungu. Na wakati huu walipokusanyika pamoja ili ukuu wa Mungu kaweze kudhihirishwa, bila shaka Mariamu na Yusufu wakati wa kujifungua ukawadia wakati huo. Yaani Yesu ambaye tunamwamini alikuja wakati mzuri, wakati ambapo kila mmoja alikuwa amealikwa. Haleluya! Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Yesu anaongoza kila mtu. Amealikwa katika maisha ya kila mmoja, habagui. Na ndipo akazaliwa wakati huo ili ukuu wa Mungu kaweze kudhihirishwa ya kwamba mfalme ambaye amezaliwa ni wa kila mtu. Hakuna ubaguzi, kwa sababu census nimesema watu hawabaguliwi. Kwanza wanahitajika kila mmoja aweze kuhesabika. Naye Mungu anataka maisha yetu kila mmoja asiweze kupotea, akaweze kuhesabiwa katika ufalme wa Mungu. Kuna jambo lingine ambalo limetokea. Tumesoma ya kwamba katika nafasi ya wageni hakukupatikana nafasi. Yesu tu aliweza kuenda kuzaliwa mahali tu ambapo kulipatikana nafasi. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Yesu ang'ang'anii. Mahali tu amepewa nafasi, mahali tu amepewa nafasi maishani ya mwanadamu, yeye tu bila shaka anakuja. Ukiwa tajiri, Ukiwa masikini, akipata nafasi tu ndani ya roho yako anakuja, kwa sababu yeye si mbaguzi. Je, unajua kunayo mambo mengi ambayo, mtazamaji, yamekuwa ni kikwazo, hayana nafasi kwa Yesu kuingia ndani ya roho yetu. Kuna mambo mengi, kuna wageni wengi ambao wametawala ndani ya roho zetu. Na ndipo hata Mariamu na Yusufu walipokwenda kutafuta nafasi katika zile sehemu ambazo zimetengwa, zile ambazo ni za maana, hawakupata nafasi. Na kwa sababu Yesu ajiinui, Yesu si wa kufanya mambo kijuujuu, yeye anaingia tu mahali kuna nafasi. Hawezi kung'ang'ania, hawezi kung'ang'ana kuingia ndani ya roho yako. Anataka wewe tu umpatie nafasi. Na najua kwanza siku ya leo umepanga mengi. Kuna mambo ambayo yanakusukuma, yana msukumo katika maisha yako. Chunga yasiweze kuwa ni wageni ambao wamekita katika roho yako, ambapo Yesu anapokuja hana nafasi. Tunajua ya kwamba Yesu huingia katika roho ya yule ambaye amemkaribisha, mahali ambapo kuna nafasi. Wengi bila shaka wamekosa ukuu wa Mungu kwa ajili ya kujaza mambo katika roho zao. Hawana nafasi ya Mungu. Je, Mungu habagui? Tumejua ya kwamba ni wa kila mmoja wetu. Anataka maisha ya kila mmoja wetu yakaweze kuokolewa. Je, umeshapatia nafasi Kristo ndani ya maisha yako? Ama kunayo mambo ambayo umeyapa kipaumbele ambayo huwezi kumjua Mungu, huwezi kumpa Kristo nafasi ya kwanza kwa sababu ya hayo mambo ambayo umeyapanga yakapangika ndani ya maisha yako? Hivyo ndivyo iliweza kutokea wakati Mungu alijidhihirishia kuleta mfalme ambaye habagui. Anakuja kwa kila mtu, kwa kila taifa, kwa kila ukoo. Kwa hivyo tunayo nafasi nzuri, mtazamaji. Kristo wetu ni wa kila mmoja wetu. Ukiwa wewe ni wa hali gani, wa kiwango cha juu, wa kiwango cha chini, wa kiwango cha katikati, Yesu anjali amekuja kwa ajili yetu sisi zote. Kwa hivyo tangazo hili lilikuwa la maana kutudhihirishia ya kwamba wale ambao wanaitwa katika mambo ya kuhesabiwa ni watu wote, hakuna ubaguzi. Na Yesu alikuja wakati mzuri ambapo hakukuwa na ubaguzi, ambapo alikuja ili wale mataifa yote ambayo wamekusanyika aweze kuingilia pale na kuwaokoa. Ijapokuwa hilo jambo tu ambalo nimelitaja, katika sehemu fulani kulikuwa kumetengwa kwa wale watu ambao ni wageni. Na kwa sababu Yesu ang'ang'anii, yeye tu akaenda mahali ambapo kulipatikana nafasi. Maisha yetu tunafaa kumpa Kristo, tunafaa kumwachilia ili tumpe nafasi azidi kutuongoza. Je, kila siku katika maisha yako mtazamaji, unayo nafasi ya Kristo ili aweze kukuongoza katika kila jambo ambalo unaenda kulifanya? Unampa nafasi Kristo ili aweze kuanza. Yale mambo yetu yanafaa kurudi nyuma, na mambo yale ambayo tunaona yanafaa tuyarejeshe nyuma, alafu tumpe Kristo nafasi ya kwanza, kwa sababu akitawala roho yetu mambo yote yatakuwa sawa. Kwa hivyo mtazamaji, tueneze habari hii, tujue ya kwamba kila mmoja ni mwana katika ufalme. Yari tu utoe maisha yako, umpe Kristo, na ukimpa Kristo mambo yote yatakuwa sawa. Kristo habagui. Kristo ni wa kila mtu. Kristo si wa ukoo. Kristo si wa makabila. Kristo si wa nchi hii ama hii. Wakati ilikuwa tu Waisraeli wanajua Kristo alikuja na akamaliza ukabila. Kristo si wa ukabila, Kristo ni wetu sisi zote. Bora tu umpe nafasi katika maisha yako. Bwana azidi kutuongoza na kutufunulia tujue ukuu huu wa Mungu. Ukuu huu wa Mungu wa kila mtu kupewa nafasi ni jambo nzuri sana maishani mwetu. Ni yule tu ambaye ni wa kupotea ndiye atakayepotea, atakosa matumaini na huduma hii ya Mungu aliyotuletea kupitia kwa Yesu Kristo. Mtazamaji, endelea na kutafakari, endelea na kutafuta nafasi umpe Kristo maishani mwako yote aweze kukutawala. Na Bwana na alibariki neno lake. Amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo umetupa kujifundisha, na tumepata kuelewa ya kwamba Yesu habagui, Yesu ni wetu sisi zote. Ila tu tukimpa nafasi atatekeleza yote. Mungu, tusaidie tuweze kutafakari na kuyaelewa mapenzi yako. Utusaidie siku ya leo tuendapo kazini tuweze kukupa nafasi ya kwanza. Tusaidie zizi zote, saidia watazamaji wote na uwabariki. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amina.
Kuamini ukuu wa Mwenyezi Mungu. Asubuhi ya leo tukaweza na kufundishwa mahali ukuu wa Mwenyezi Mungu uliweza na kuonekana, na tukajua kwamba wakati ambapo yani amri iliweza na kutoka kwa mfalme kwamba watu wote wakaweza na kwenda na kuhesabiwa wote, Yusufu pamoja na Mariamu walipanda. Hata kama Mariamu alikuwa ametoka, alikuwa mjamzito, lakini walienda, maana kila mtu alikuwa hahesabike na ahesabiwe. Walienda kuhesabiwa. Taifa likaweza na, yani mataifa yakaweza na kupatana mahali pamoja. Ukuu wa Mwenyezi Mungu ukaweza na kupatikana, maana ni Yesu mwenyewe alikuwa wafike kule na aweze na kuzaliwa. Na wakati ambapo hata nafasi iliweza na kukosekana katika vyumba vya wageni, mahali nafasi ilipatikana katika nzinzi la ng'ombe pale, Mariamu aliweza na kujifungulia pale. Hiyo ni kusema kwamba mahali popote pale Yesu anaweza akaingia. Ukimpea tu nafasi, ukifungua roho yako, ataweza na kuingia pale. Haijalishi kitambo kulikuwa namna gani, haijalishi umekuwa ukikaa namna gani, lakini wakati wowote ule, wakati ambapo unamhitaji, wakati ambapo unamkumbali, anaingia tu. Sio kusema kwamba huyu alikuwa anakaa hivi. Ukimpea tu nafasi, ataweza na kuingia. Mataifa yote yakaweza na kupatana, na ukuu wa Mwenyezi Mungu ukaweza na kuonekana. Maana Yesu mwenyewe aliweza na kuzaliwa ili awe mfalme wa watu wote, sio kabila moja, lakini wa watu wote. Mungu na akubariki, Mungu na akuongoze. Siku yetu na ikawe ni ya baraka, na ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu ataendelea na kututendea kulingana na mapenzi yake. Shalom.